Kukomboa pasipo kuombewa. Sisi tunajua tu kuombewa. Kuna watu wanajua kuishi vile Mungu anapenda, inakuwa wao hawataki maombi mingi ama hawana kitu ya kuombewa, kwa sababu mambo mengine wanafanya katika jamii inakaa ikiwakomboa. Na ndiposa unaona watu wameingia hospitali wakati mmoja, wengine wanatoka, wengine hawatoki, wengine wanapona haraka, wengine wanakaa, kwa sababu mtu anakuanga akivuna kile alipanda. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu atusaidie. Biblia inasema ya kwamba hawa wanadada wanaitwa Shifra and Pua, ya kwamba waliogopa Bwana, na kwa sababu waliogopa Bwana katika kufanya jamii zingine za wana wa Israeli kuhuzunika, Mungu aliwalipa na nini? Na jamii. Na ukisikia jamii zimeandikwa kwa Biblia na ni Mungu alipeana, hizi ni jamii zilikuwa tajika, jamii za matajiri, jamii zilikuwa labda na watoto wamejaa hekima, jamii zimebarikiwa. Ukiona ni Mungu alipeana kwa sababu aliogopa Bwana. And so Roho Mtakatifu anataka ya kwamba wakati mtu mwingine ako kwa shida, una play the role of Elikana, wewe ni kuwa encourage, kuwaombea. Na ni aje unaweza fanya role ya Elikana katika maisha ya mtu? Nimesema Mungu amekuwekea watu karibu na wewe wako na shida, na wewe umewekewa pastor ako karibu na wewe ako na shida. Shida zangu wakati mwingine mnazijua, kuna watu wanafurahia. So wakati nitatoka, kwa sababu lazima nitoke, na wewe utaingia, kwa sababu dunia ni kuachiana. Nikitoka kwa serious problem unaingia, inakuanga hivyo. Huyu akikufa mwingine anakufa, huyu akiwa mgonjwa akitoka mwingine, yani dunia ni kuachiana. So vile ulikuwa unanitreat nikiwa kwa shida, ukiingia sasa, hiyo ndio itakuokoa. Kama ulikuwa unanichekelea utakaa muda mrefu. Kama ulikuwa unaniombea, itapelekea hata Mungu kukosa kukupeleka katika shida ambayo iko serious katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni aje unaweza play the role of Elikana? Number 1, unastahili kuombea mtu wakati ako kwa shida. Mnastahili kuniombea. Haleluya. Kwa sababu nikitoka kuna mtu ataingia kwa shida ambayo ni serious. Sasa vile ulikuwa unanitreat nikiwa kwa shida, itakulipa. Kama ulitaka nikae muda mrefu, utakaa muda mrefu, na huenda ikawa hautatoka kwa sababu unavuna chochote kile ulipanda. So wakati mtu ako katika shida, na ni rafiki yako, ni relative, ni mtu kanisani, ni neighbor, unastahili kumwombea. Na katika kumwombea, si kumwombea ya kusema, kwa sababu ni Mungu ana mark mtihani. Unamuombea kutoka kwa moyo ya kwamba unaombea mtu akiwa kwa shida. Sijui nikihubiri hivyo, kama kuna mtu unaombea unajua ako kwa shida. Mwathani agocwo. Semeni amen. Hey! Lazima uombee watu wakiwa kwa shida. Ndiposa ukiingia, kuna watu Mungu atainua kukuombea na hautakaa kwa shida. Ama Mungu anaweza hata kosa kukuingiza kwa shida, anazuilia uingie kwa shida. Wale wanaona watu hospitali, Mungu anaweza zuilia wagonjeke. That is what I mean. Na hiyo ni kitu itakufanya ukae maisha mazuri pasipo kuombewa hata na pasta, kwa sababu wewe unajikomboa kupitia kutenda mema katika jamii, ya kwamba wewe sasa unajiokoa. Hawa hawakuombewa wawe na jamii. Na haya ndio maombi mengi sisi pastors tunafanya ya kuombea watu wawe na jamii zimebarikiwa, jamii ziko na watoto wazuri, jamii ziko na amani, bibi na bwana. Hawa hawakuombewa, matendo mema. Hey, Mwathani agocwo. So unastahili kuombea mtu. Yaani kuna mtu unajua ni mgonjwa, unastahili kumwombea. Lakini kile kitu tunafanya ni kuuliza, ng'ania nĩahonire? Alipona? Alitoka hospitali? Kwa nini wewe hujaenda kumuona? Unauliza wengine, Mungu anasikia. Kwa nini wewe hujaenda? Wewe ukiingia utaona vile tutakukumania. Oh my God and my Father, tunastahili kuwaombea. You may not pray for everybody, lakini kuna mtu ako karibu sana na wewe, badala ya kuulizia muombee. Na wewe ukigonjeka, hata utaingia hospitali, utapona tu, kwa sababu utavuna kile ulipanda. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wakati unaomba ni kuomba. Wakati unaomba Mungu anaona ni kuomba. Oh my God and my Father. Kitu kingine tunastahili kufanya ni kutembelea watu. When you are praying the role of Elikana katika maisha ya mtu ni kutembelea mtu. Haleluya. Kuna watu wanakuwa Katika shida, na in fact unasikia mtu anapitia katika shida na inaisha na hujawahi enda kumuona. My God. Na labda ni relative, ni mtu karibu sana. Mungu anasema watu wameweka karibu sana, labda ni relative, ni neighbor, ni rafiki, ni mtu kanisani, yaani wewe kutembea. Na Mungu atusaidie, kwa sababu Mungu ana mark tu na anaangalia. Huyu akitoka mwingine anaingia. Wacha Mungu afanye hii church ikiwa kubwa. Kuna kuanga na mambo mingi inafanyikanga churches. Tunafanya kutoka kwa huyu, huyu alilala hospitali, huyu ilikuwa mashida inakuwa sasa vile tutakuwa wengi ndivyo shida, na Mungu atusaidie katika jina la Yesu. Sasa inakuwa wewe ushughuliki. Eneo ile atwarire ciana nini? Shukuru. Yaani you see kũragia. Mungu anaona tuna wewe ukiingia, hata na kuuria makoragia. Bwana atusaidie ya kwamba lazima tutembeleane katika jina la Yesu. Hallelujah. We worship you. Pigia Bwana makofi, wewe usinyamaze hivyo. Yaani ninakufundisha, hutahitaji kuombewa every other time. Utakuwa unakombolewa na haya mambo. Kwa sababu hata hawa wadada hakuna mtu aliwaombea. Mungu aliwalipa kulingana na matendo yao. Kitu kingine unastahili kufanya ni kupenda hawa watu wanapitia shida, kuwapenda na kujifanya rafiki yao. Hii kwanza niko top. Mwathani agocwo. Mimi nina identify mtu ako na shida, muko mahali na mimi nimeona, na tukiwa wamama hii inapitia sana. You know, mtu ako kwa shida anataka kujitenga. Muthirio hiki, kuna mama hataki kuwa na wengine. Sasa ukiidentify unaenda unakula na yeye. Ukitaka kuchukua chakula unaenda kwake. Kwa sababu yeye kuna watu wanasiani, unaona kabisa yeye hataki mambo mingi. Kuna vile unamjua. Lakini saa hii unaona alikuja tu ndio akuje. Una befriend those kind of people. Watu ambao wako kwa shida. Mimi ninafundishanga Sunday school. Na this is the second church ninafundisha watoto wa Sunday school. Sasa inakuanga in a particular church. Ukiwa mwalimu wa Sunday school, kuna watoto wako well up, kwao wako na mali, na kama ni vijana wanakuwa wanono, they are like wanakuja hata Sunday school na gari, yani gari hizi za kushika, yani wako hapo, wako wanono, wanaligia kwingine kwenye sasa tunaenda kwa kona. Mimi nimehusika, nimekuwa mwalimu wa hao. Kuna wengine hata vile kanaingia, yani kanaenda kanakaa, yani mpaka wengine they scare others. Kwingine sasa tunaona mimi nikae sasa, oh my God. Unaona? Sasa nikiwa mwalimu wa Sunday school, ni Mungu alinipatia hekima. Hata hakuna mtu alinifundisha. So hao wanaonekana kama hawana nguo hizo, twingine tulikuja miguu tupu. Na wengine sasa ni maboots, you know. Najua watoto. So Mungu akanionyesha sasa upende hawa. Unaona, si tunachukia wale. Sasa kaa na hawa ndio wale waone hata wao wanastahili kupendwa. Inakuwa ume equalize, yani wanafanana. So hawa wanaona na pastor anapendelea wale. Hata kama ni maswali anawauliza. Na sisi tunajua, unajua wanajua every time. Wanataka waulizwe ni sisi, hata kana kuja mbele utaone. Sasa ni pastor. You see, na mimi napendelea hawa. Si ati ninawachukia, ninajaribu kuwapatia equal opportunities. Mwisho yake wanapendana wote. Sasa unaona hata waliona, hata wao wanawapenda, hata wanatembea pamoja. Lakini sasa ukionyesha hawa ndio wanastahili, hao hata watatoka. Kwa sababu wanakaa kamekaa pale nyuma, anaangalia. Anakuja na sweet kitu amenunuliwa. Anafanya hivyo. Sasa hata anakula lunch. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka wanaogopa. Sasa mimi nakaa na wao. Ninawachukua, ninawapanguza machozi. Sasa wanaona hii si pastor angekuwa na sisi, you know, ama mwalimu angekuwa na sisi. Sasa hata wao wanaanza kuona hawa wanastahili kupendwa, na inakuwa sasa unaongoza class, watu wanapendana. Na hivyo ndivyo tunastahili kufanya. Hata watu unajua mama fulani ako na shida, tembelea yeye. Yaani mpaka akikuona anashangaa. You know, befriend them and love them. The name of Jesus. Hivyo ndivyo kuplay the role of Elikana katika maisha ya watu. I know I have a point. Kuna mtu anabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa shida inakuja Kuna watu ukienda kuwaonyesha upendo hawataki, na Mungu atusaidie katika jina la Yesu. Kuna mtu ukienda kumuonyesha upendo anakutenga. Lakini mtu huyo arenda. Yesu asifiwe sana. Unaenda kumuonyesha upendo, kumsaidia, wanakukataa. You see, lakini Bwana anaona wewe ulijaribu, ni vile wanakukataa, lakini tunastahili kuwaonyesha upendo. And again, kitu kingine nilisema, lazima tuwatembelee. And again, wishing them well.